Ya maji tutatumia kwa ajili ya kubariki makaburi yetu, na mengine mnaweza mkapeleka nyumbani kwa matumizi sahihi kadiri ya utaratibu wa Mama Kanisa. Endeleeni kuketi, endeleeni kuketi. Ndugu wapendwa, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana Mungu wetu apende kubariki maji haya tutakayonyunyiziwa sisi kwa ukumbusho wa ubatizo wetu, naye apende kutusaidia ili tudumu uaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemchemi ya uhai na chanzo cha utakaso hata roho zetu zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo kwa njia yake tunatamani siku hii ya leo Bwana tuimarishwe. Ukubali chemchemi hai ya neema yako ifanywe upya ndani yetu na tukingwe na maovu yote ya roho na mwili kwa njia yako, ili kwa mioyo safi tukujongee na tuweze kupokea wokovu wako inavyotakiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa ninabariki maji, samahani, chumvi itakayochanganywa na maji. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yani chumvi hii ulioagiza kwa njia ya Nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba e Bwana, ili popote patakaponyunyiziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Mungu atawaleta pamoja naye kama Kristo alivyokufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Vivyo hivyo nao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi Mungu atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu, ili kama vile imani yetu katika mwanao mfufuka kutoka wafu inavyoimarishwa, vivyo hivyo tumaini letu la kutazamia ufufuko wa watumishi wako lithibitishwe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele. Amina.
Somo la kitabu cha Ayubu. Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Neno la Bwana.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa
Ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Kiitikio.
Katika nchi ya walio hai, katika nchi ya walio hai.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Kiitikio.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika nchi ya walio hai.
Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Bwana, uso wako nitautafuta, usinifiche uso wako. Kiitikio.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika nchi ya walio hai.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Kiitikio.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika nchi ya walio hai.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana.
Baba yangu ni haya, asema Bwana, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya.
Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye ajapokufa, atakuwa anaishi. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye ajapokufa, atakuwa anaishi.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale waliopo mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale waliopo mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa au kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hawa walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Keti. Tarehe 2 Novemba, kumbukumbu ya marehemu wote. Ndivyo waumini wa Katoliki leo wanavyojumuika katika makanisa yao popote ulimwenguni kwa ajili ya kuombea ndugu zetu waliotutangulia.
Eloi, Eloi lama sabaktani. Hiyo ni lugha ya Kiaramayo aliyotumia Yesu msalabani. Mungu, tafsiri yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Katika upweke wa kutisha, Yesu alimlilia Baba amwepushe na kifo, lakini Baba hakumsikiliza. Yesu akiwa hai alizoea kusema, mimi na Baba yangu tu kitu kimoja. Mimi nayatimiza yale aliyoniagiza Baba yangu niyatende. Baba yangu ananipenda, mimi ninampenda. Baba yangu ananisikiliza daima. Lakini msalabani hakumsikiliza. Mungu Baba alitaka mwanawe aonje upweke wa mauti, kule kutenganishwa na uhai wa mwili, na sio kutenganishwa na mwili, kutenganishwa na jamaa na marafiki wapendwa wetu. Yesu kutenganishwa na wanafunzi wake, mama yake aliyekuwepo miguuni pa msalaba, na mwisho kutenganishwa na baba yake mwenyewe, kwa sababu alisema hakumjibu, hakumsikiliza. Ni kana kwamba baba amemtupa mwanao. Na hii ndiyo maana ya maneno ya kanuni ya imani, ile kanuni fupi. Alishukia kuzimu, yani aliingia katika ulimwengu wa waliokufa, ulimwengu wa mizimu. Yesu mwenyewe alikufa kama tutakavyokufa sisi sote. Wapendwa, leo tunaamsha katika kumbukumbu zetu orodha ya wapendwa wetu waliotutoka na kuingia katika ulimwengu wa mizimu. Kuna majina yaliyoingizwa juzi juzi, kuna majina tuyaingize, ingawaje tuyajui majina, tuyaingize. Hawa ndugu zetu walioaga dunia, waliokufa katika machafuko yaliyoanza juzi juzi ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Tuwakumbuke siku ya leo, tusiwahesabu kama watu kama wachafuzi wachafuzi, majambazi majambazi. Hapana, tuwatazame kwa macho wa juu zaidi, kwa macho ya upendo, kwa macho ya imani. Pengine hawa ndio ndugu zetu walijitoa mwanga kwa ajili ya kupigania haki zetu. Tuwakumbuke siku ya leo na kuwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, kuna na majina yaliyoingizwa juzi juzi, kila mmoja pengine anajua wapendwa wake wa mwisho wameaga dunia lini. Lakini hao wapendwa wetu hawaishi tu katika kumbukumbu, tunawakumbuka, wapo kwenye kumbukumbu, bali uishi kwa Mungu. Ndio maana tulipowaaga tulisema kwaherini ya kuonana. Hatukusema kwaherini basi, kwaherini ya kuonana. Baada ya misa tutayatembelea maskani yao hapo duniani, tutashuka huko chini ili kujifunza kwao chochote kuhusu ile safari ambayo wao wameisha kuimaliza na ambayo hata sisi siku ile itakapowadia itatubidi kuifunga. Tunaungana nao kama familia moja itwayo ushirika wa watakatifu, yani umoja wa wale waliokombolewa. Aidhuru ni bado wasafiri hapa duniani kama sisi, tunaweza tukajiita sisi wapambanaji, au wamekwisha kuwasili katika maskani ya milele, au tunawaita watakatifu tuliwakumbuka jana, au sio wapambanaji, au ni washindi Wamekwisha kuokoka, au ndio walokole wetu wa kweli. Hao tuko wapo bado katika hali ya kutakasika, wanasubiri kuingia katika maskani ya milele. Tunawaita marehemu, neno la Kiarabu, mwenye kusubiri rehema, mwenye kustahili, mwenye kusubiri rehema, rehema ya Mungu, hata rehema yetu sisi, kwa sababu kadiri ya imani yetu sala zetu nyofu zina uwezo wa kuwapunguzia muda wa kutakasika toharani. Katika maisha ya mtu aliyekufa akiwa katika urafiki na Mungu, kuna bado mengi yasiyokamilika. Marehemu wanaweza kuwa wametengwa kwa muda na Mungu wakiwa katika hali ya kutakasika kutokana na mapungufu yao. Ndio tunatumia lugha yetu ya Kiswahili, wapo toharani. Waingereza wanatumia neno purgatory, manake mahali pa kusafishika. Hata toharani vile vile ni tohara, kadiri ya maana halisi ya neno ni usafi wa mwili na wa roho anaopaswa kwa mtu ili aweze kufanya shughuli za kidini. Ndio maana ya tohara. Sasa msifikiri mara moja unaposema tohara unafikiri vijana wetu wanaotahiriwa. Maana ya tohara ni kidogo tofauti. Msingi wa kibiblia ya imani yetu hii ya kuombea marehemu ni kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12. Bahati mbaya, ndugu zetu wa madhehebu mengine ambao hawaombei marehemu, kitabu hicho hawanacho, sio wamekitupa. Sasa ni swala zito, sio wakati wake ya kubishana kwa nini kitabu hicho hakipo katika Biblia yao. Sasa katika Makabayo sura ya pili hasa tunajuzwa kwamba zimechangwa fedha na kupelekwa Yerusalemu hekaluni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sadaka ya dhambi, yani upatanisho au msamaha kwa ajili ya wafu ili wafunguliwe dhambi zao. Dhambi zipi? Hawa wanaoombewa msamaha wa dhambi ni akina nani? Tunajuzwa pale pale kwenye sura ya 12, samahani, sura ya 12 ya kitabu cha pili cha Makabayo kwamba ni dhambi za askari walioanguka vitani. Sikilizeni vizuri, askari walioanguka vitani, waliuawa, lakini wamekutwa watu walipokwenda kuokota maiti walikutwa na talasimu chini ya nguo ya kila mmoja. Talasimu ni kama sanamu ndogo ndogo za miungu. Leo tunasema walikuwa wanavaa hirizi. Hiyo ni dhambi ya ushirikina. Walitegemea nguvu za hirizi katika kumshinda adui badala ya kumtegemea Mungu, na walishindwa, waliuawa. Ndiyo dhambi ya ushirikina, dhambi ya utovu wa imani sahihi. Ndio maana watu wakasema tuchange pesa tupeleke hekaluni tufanye ibada ya upatanisho. Ina maana kwamba mara moja baada ya kifo kuna hali ya kupatanishwa. Hiyo ndio imani yetu ya Kikatoliki. Lakini kuna msingi wa pili, ni imani ya kimapokeo, ile desturi ya kuwaombea wafu katika historia ya kanisa, desturi ya miaka 2000 tangu mwanzo. Na mimi ninaongeza msingi wa tatu, mang'amuzi ya baadhi ya watakatifu, mojawapo akiwa Padre Pio. Padre Pio anafafanua yeye mwenyewe na hatuna sababu ya kutomwamini. Padre Pio alikuwa kitandani, sio kwamba ameota, alikuwa kitandani ila anasali. Ghafula anamtokea padri mmoja, sikumbuki kama ni padri wa shirika lake au ni padri wa jimbo, ameketi miguuni pake, kastuka kidogo, lakini baadaye akaanza mazungumzo naye, vipi uko hapa?
Anasema nipo katika hali ya kutakasika, naomba unisomee misa siku ya leo, unisomee misa mapema iwezekanavyo ili nifunguliwe kutoka dhambi zangu. Unaweza ukaamini, unaweza usiamini, lakini huwezi usiamini Makabayo, huwezi usiamini mapokeo ya Kanisa Katoliki. Sasa kama ni hivi, mimi kila mara najiuliza, ndugu zangu wa madhehebu mengine wanaposindikiza marehemu wao wanasali sala zipi? Sijui kuna yeyote ambaye anaweza akasema wanasemaje? Kwa sababu wakisema tunawaombea tayari ni kama wana imani yetu, na kama hawasemi tunawaombea sijui wanasema nini. Sijapata nafasi ya kushiriki maziko ya ndugu zetu wa madhehebu mengine, lakini tuache tusiingie kwenye mambo ya malumbano hayatusaidii chochote. Toharani kadiri ya imani yetu ni hali ya marehemu aliye katika hali ya kutakasika. Ni marehemu, yani kama nilivyosema, mwenye kusubiri rehema. Lakini ieleweke wazi, toharani kama vile mbinguni si mahali, au wengine wanasema chini ya ardhi. Hapana, sio mahali, bali ni hali ambayo hatukujaliwa kujua, kwa sababu sisi tuko hapa duniani. Ni hali ningesema ya nusu furaha kwa sababu marehemu wameokoka, na nusu uchungu kwa sababu marehemu wapo bado katika hali fulani ya kutakasika, au bado hawamuoni Mungu uso kwa uso. Lakini hatukujaliwa kujua ni mateso ya aina gani. Wengine wanasema kwamba mateso ya toharani ni sawa na mateso ya motoni. Haya ni mambo, maneno ya watu, lakini sio mafundisho ya kanisa. Lakini kiteolojia si sahihi kusema kwamba Mungu amewazuia kumwona yeye uso kwa uso. Ni wao wenyewe ambao wanajiona kwamba hawastahili kumwona Mungu, kwani hawakumpenda kwa ukamilifu. Sasa toharani ni mahali pa kuendelea kujifunza kupenda. Tuseme kwamba toharani ni hali ya kujifunza kupenda, hali ya kuzoea mwanga usiokaribika. Unaona wewe kwa mfano unakaa gizani, alafu kwa muda, alafu ghafla mwanga mkali unawashwa mara moja, na wewe unafanya hivi, unafunga macho. Sasa toharani ni kama kuzoea huo mwanga ambaye ni Mungu mwenyewe, kuzoea huo mwanga ambao marehemu hawawezi kwa mara moja, kwa sababu macho yao bado hayajawa macho ya kuweza kumuona Mungu. Kadiri upendo wao kwa Mungu unavyozidi, ndivyo marehemu anavyosafishika, anavyotoharika na kuwa tayari kukutana na Mungu uso kwa uso. Nadhani nimejaribu kuwafafanua tuseme nini maana ya toharani, ambayo kawaida mapadri hawazungumzi sana juu ya hilo. Pia ifahamike kwamba roho za marehemu ni roho takatifu, wameokoka, ni marafiki wa Mungu na ni marafiki wetu. Hivyo tunapaswa kuwasiliana nao na kuzungumza nao kama tulivyozoea kufanya walipokuwa bado hai hapa duniani. Wangapi tunawasiliana na marehemu wetu? Au tunasema ngoja niende kwa padri nikamsomee misa. Wewe marehemu wako, mtoto wako marehemu, mume wako marehemu, mke wako marehemu, unazungumza naye? Licha ya kuombea, tufurahie pia ulinzi wao na maombezi yao. Tutapata faraja kubwa katika safari yetu ya kurudi nyumbani kwa Baba. Wana uwezo wa kutuombea sisi. Sisi tunawaombea, wao hawana uwezo wa kujiombea, lazima wasafishike, lakini wana uwezo wa kutuombea sisi. Ni marafiki zetu marehemu. Ndio maana, sio ndio maana sielewi kwa nini watu wanapopita karibu na makaburi ndio wanapita mbali. Kulikuwa na kipindi fulani hapa tulipata shida, watu wamekuja kulalamika kwetu kwamba tusijenge, tusizike hapa kwa sababu kuna makazi ya watu, kwa hiyo tusizike hapa. Manake walikuwa wanaogopa, kwani wanafikiri usiku watafufuka wataanza kurandaranda au sijui nini. Hamna. Leo lakini ndugu zangu, tunajikumbusha thamani yetu sisi wanadamu. Ndugu zangu, tumezaliwa ili tuishi, lakini tunaishi ili tufe. Kuishi kwenyewe ni kufa, ni kufa kidogo kidogo. Kila siku tunakufa kidogo kidogo. Mimi nimekufa kidogo kidogo mpaka nimekufa kwa miaka 84. Nitakapokata roho, ndio ninakata uzi wa mwisho, kale kauzi tu, lakini nimeanza kukata mengi. Na ni kweli kisaikolojia sasa hivi ninapona, samani sana, ninapona kwamba mwisho wangu unakaribia. Kuna mambo mengine hayanivutii tena. Hata kwenye shughuli za kiparokia nasema, baba, tuna mpango wa miaka 3, mpango wa miaka 4, wakati ambapo sina uhakika kwamba mimi nitakuwepo. Nasikia moyo wangu unakataa kabisa. Ukisema mpango wa miezi miwili mitatu naikubali, lakini mpango wa miaka 5 10 hivi, mimi nijihusishe na kuleta mpango wa miaka 10? Hapana, hiyo ni sehemu ya kifo. Kifo ni kujitenga, kujitenga kidogo kidogo. Pamoja na kwamba tunakufa kidogo kidogo, lakini tunakufa ili tuishi tena, tuishi maisha mengine yasiyomithilika ambayo Mungu amewaandalia watu wale wampendao. Paulo anasema kwamba siku moja akiwa katika hali ya sala, ni kama amechukuliwa nje ya mwili wake na alionjeshwa ama alionyeshwa mambo ambayo yanapita uwezo wa kibinadamu. Alisema hivi, baada ya hali ya namna hii ambayo imedumu pengine dakika chache, baada ya kurudi katika hali ya kawaida, aliandika maneno hayo: mambo ambayo jicho alijawahi kuyaona, mambo ambayo sikio alijawahi kusikia, mambo ambayo akili ya binadamu haijawahi kuelewa, haya ndiyo mambo ambayo Mungu amewatayarishia wale wampendao. Maana yake ameshindwa kuelewa uzuri wa ajabu wa maisha ya baadaye. Ndiyo imani ya watu wa Mungu. Lakini sisi tunaogopa tu, tunasema yule padri anakwenda kwa bibi mzee kabisa kumpa mpako wa wagonjwa. Anasema bibi, haya, anajaribu kumtuliza, sema bibi, jiweke mikononi mwa Mungu, sasa utaacha bonde hili la machozi na unakutana na Mungu. Bibi alimjibu, ndio baba, lakini mimi ninapenda sana kulia katika bonde hili la machozi, maanake sitaki kuondoka. Mwingine anasema, bibi, utaacha dunia hii utakwenda kushiriki karamu huko mbinguni. Unajua huko mbinguni wakati fulani tunatumia lugha ya picha kusema huko kuna karamu, unakwenda kushiriki karamu ya malaika. Bibi akasema, mzee, utangulia wewe mwenyewe, angalia kama hiyo karamu ni tayari. Nasema kama padri, nasema hatupaswi kuogopa kufa, bali kuishi bila lengo, bila dira, Bila kujua kwa nini unaishi. Hiyo lazima uogope. Siku moja utaacha yote na wote, utaondoka peke yao. Samani, peke yako ndio upweke wa kifo. Utaondoka peke yako. Ukiwa mgonjwa unasindikizwa na marafiki hospitalini, lakini katika kitanda cha kifo utaondoka peke yako. Utaondoka bila chochote, hutaruhusiwa kuchukua chochote. Unaruhusiwa kuchukua lambo tu, mfuko wa nini? Wa mastahili yako na matendo yako mema. Waliokupenda watakulilia na waliokuchukia watafurahi. Lakini wote wanaokupenda na wanaokuchukia baadaye kidogo watakusahau kama wewe ulivyowasahau wale waliokutangulia. Hiyo ndio hali halisi. Ila Mungu tu, ndugu yangu, kumbuka hilo. Mungu tu hata kusahau ikiwa wewe ukumsahau katika maisha ya hapa duniani. Cha kuogopwa ni kifo, si kifo cha kwanza kule kutengwa na mwili, bali kifo cha pili kule kutengwa na Mungu. Tukisema kifo cha roho. Ukiishi bila Mungu, hutakutana na Mungu mwisho wa maisha yako. Utaendelea kuishi kama ulivyoishi bila Mungu. Hiyo ndiyo maana ya neno Jehanamu. Jehanamu ni kuishi bila Mungu. Tuache mambo ya moto ambaye ni lugha ya picha. Jehanamu ni kutorudi nyumbani. Wewe uliyeumba kwa ajili ya Mungu umeshindwa kumrudia Mungu, kurudi nyumbani, unapotea. Kifo ninachokitamani na kukiomba na nina kitamani na kukiomba hata kwa ajili yenu ni hiki: siku ile itakapowadia niweze kutamka kwa moyo wa toba kwanza, E Bwana, unihurumie mimi mkosefu. Pia niweze kusema kwa imani na matumaini na upendo, E Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu. Utaweza ikiwa usali, ikiwa Mungu hayupo katika kichwa chako na katika maisha yako, unafikiri siku ile utapata wazo la kusema Ee Mungu nisamehe? Pengine hata wazo hilo halikufikii, halikujii. Tuna utamaduni wa kuwaombea mara kwa mara wapendwa wetu, sio mwezi Novemba tu, ili watakasike na kupokelewa katika ushirika kamili na Mungu. Tuwatembelee katika makazi yao ya hapa duniani kama tutakavyofanya siku ya leo. Tuyasafishe maskani yao hata kuyawekea maua. Kuhusu hilo, wazungu wanakuwa wazuri zaidi kuliko ninyi. Mzungu baba, pamoja na imani yake hafifu, lakini anatunza, sijui kama ni ushirikina, anatunza makaburi, anayowekea maua, hata taa zinazowaka kwa kupitia umeme na kadhalika. Sisi hapa hatuna umeme, lakini unaweza ukasafisha makaburi na kuwekea maua kama kuonyesha kwamba bado tunaendelea kukupenda na tunakuombea. Tusiwaogope marehemu. Hofu ya marehemu ni hofu ya kitoto, samahani sana, na ni hofu ya kishirikina, ni dalili ya imani haba. Marehemu hawawezi kutudhuru wala hawataki kutudhuru kwa lolote. Ni marafiki zetu, hawajilipizi kisasi hata kama wewe uliwachukia, hata kama wewe uliwaua, au hawajilipizi kisasi.
au kuwatendea vibaya katika maisha yenu. Hilo alipo kabisa. Unapowaombea marehemu, nao kutokana na sala zako wanapokelewa mbinguni, basi ujue kwamba nawe umejiongezea marafiki huko mbinguni. Sasa tena sio tena marehemu wanaombewa ili wafike mbinguni. Wameshafika mbinguni kutokana na sala zako. Sasa ni watakatifu ambao sasa ndio watakuombea wewe usiku na mchana. Naomba wazo moja libaki, usiogope marehemu, ni marafiki zetu, wanasubiri kurudi nyumbani kwa Bwana. Sisi tuna uwezo wa kuweza kuwafupishia muda ambao Mungu amewawekea kadiri ya mapenzi yake. Baada ya misa tutawatembelea na kubariki tena, zaidi zaidi kuwaombea, kubariki tena makaburi yao. Sasa tuendelee na misa takatifu. Tunakaribisha maombi. Ndugu zangu, Bwana wetu Bwana Yesu alisema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ninakwenda kuandalia makao ili nikija niwachukue mpate kuwapo nilipo mimi.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uweze kuimarisha mioyo ya waumini wa kanisa lako iweze kulitambua, kulishika na kuliishi neno hilo daima, ili liweze kutusaidia kufika kwako mbinguni. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunapoutazama msalaba wako mtakatifu alilosulubiwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, utukumbushe kuuvua kwa nguvu urafiki na matendo mabaya ya muovu Shetani. E Bwana. Tunaliombea Kanisa Katoliki linaloongozwa na Baba Mtakatifu Leo wa 14 liendelee kuwa kwenye msingi imara ya kukemea maovu na kutetea haki za wanyonge duniani. E Bwana. Tunakushukuru kwa neema na baraka zako unazoendelea kutujalia sisi wana Goligota. Tuendelee kukupenda, kukutumikia na kukamilisha ujenzi wa hekalu lako kwa moyo. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea marehemu wote pumziko la milele. E Bwana.
Tunaomba hayo kwa imani na matumaini na mapendo, kwa maombezi ya Mtakatifu Pio, somo wa parokia yetu, kwa maombezi ya Mama Maria, na zaidi zaidi kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu. Tunaendelea na wimbo wa matoleo.
Ili ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vyetu, ili watumishi wako marehemu wapokelewe katika utukufu pamoja na mwanao, ambaye kwa njia ya sakramenti yake kuu ya upendo wote tunaunganishwa naye, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni, hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni, hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye, ajaye kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Barikiwa ajaye, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni, hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni, hosana, hosana, hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leone na askofu wetu Yuda Tadeus, askofu msaidizi na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwambie mwenzio aliye karibu nawe, siku moja utakufa.
Siku moja utakufa. Siku moja utakufa.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya watumishi wako marehemu. Tunakuomba uwajalie waingie katika makao ya mwanga na amani. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Keti.
Yesu Kristo. Naomba tusikilize matangazo kutoka halmashauri walei ya parokia. Bahasha za kapu la mama. Tunawakumbusha wote waliochukua bahasha hizo waziwasilishe parokiani. Washa ya waumini wote. Washa hiyo itakuwepo tarehe 29 mwezi wa 11 katika viwanja vya Kristo Mfalme Tabata. Viongozi wa jumuiya ndogo ndogo waendelee kuorodhesha majina ya wanajumuiya watakaoshiriki. Sadaka digital. Kwa sasa parokia iko inaandaa database ya waumini kwa ajili ya kuwaingiza kwenye fomu, mfumo utakaorahisisha namna ya ulipaji wa zaka na mavuno. Viongozi wa kila jumuiya ndogo ndogo mnaombwa mchukue fomu katika fomu nimekuja nazo mara baada ya misa hii, hizo jumuiya 7 waje wachukue fomu ili waorodheshe wanajumuiya wenye namba za simu. Elimu zaidi itatolewa kadiri maandalizi yatakavyokuwa yakiendelea. Kristo. Naomba nimkaribishe kiongozi kutoka kamati ya ujenzi, kuna taarifa fupi na baadaye tutamkaribisha katibu atuendeshe zoezi la harambee. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nisome taarifa fupi ya ujenzi. Kwanza tunapenda kushukuru parokia pamoja na kamati tendaji kwa msaada mkubwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Pili, tunawashukuru waumini wa kanda ya Goligota kwa kujitoa katika ujenzi wa kanisa. Mpaka sasa hatua ambayo tumefikia ya ujenzi, nadhani kuna taarifa fupi tu ya kuweza kukamilisha upande huu ambao kama mnaona kuna kufunga renta pamoja na kujenga tofali za juu, lakini pamoja na kuziba huku juu ili hata itakaponyesha mvua basi kidogo iweze kutuzuia. Kuna matilio yafuatayo, naomba niyasome kwa muumini yoyote ambaye atakayeguswa kwa kuchukua matilio yoyote kwa kiasi chochote, basi tunaomba mtuunge mkono. Kuna matofali 600, thamani ya kila tofali shilingi 1,300, jumla ni 780,000. Sementi 50, kila sementi 17,500, sawa sawa na 700,000, 875,000. Mchanga gari 5, kila gari shilingi 45,000, sawa sawa na 225,000. Kokoto gari 4, kila gari shilingi 200,000, sawa sawa na 800,000. Nondo milimita 12, pisi 26, kila nondo 22,000, sawa sawa na 572,000. Marine bodi 2, kila marine bodi shilingi 45,000, sawa sawa na shilingi 90,000. Plywood 5, kila plywood shilingi 15,000, sawa sawa na shilingi 75,000. Mbao 1x6 6, kila mbao shilingi 8,000, sawa sawa na 48,000. Mbao 2x4 30, kila mbao 6,000, sawa sawa na 180,000. Mbao 2x2 10, kila mbao 3,000, sawa sawa na 30,000. Mirunda 50, kila mlunda 4,000, sawa sawa na 100,000. Misumari ya inchi 3 pamoja na inchi 4 kilo 40, kila kilo shilingi 4,000, sawa sawa na 160,000. Stiki kilo 5, kila kilo 4,000, sawa sawa na 20,000. Maji ya kujengea jumla ni 186,000. Kuna kuchana mari ni shilingi 2,000. Lingi kwa ajili ya kufunga mkanda lingi 220, kila lingi 650, sawa na 143,000. Kuna binding wire lola moja shilingi 65,000.
pamoja na usafiri wa vitu hivi shilingi 20,000. Hiyo ndio bajeti ambayo kuweza kufanikisha kumaliza walau hii hatua ya mwanzo, tukiachana ile hatua ambayo tumeianza kule. Lakini basi kwa ile hatua ambayo tumeianza, mkiangalia kuna nguzo karibia 4, huku mbili huku mbili. Kuna familia ambazo ziliweza kujitoa kwa ajili ya kuweza kupatikana hizo nguzo. Nayo ni familia ya Mr. and Mrs. Makori, lakini pamoja pia na familia ya Endu Msuya, lakini pia tunashukuru familia ya Mr. and Mrs. Mjuni pia nao kwa kujitoa sana katika michango ya kuweza kuona jinsi gani tunakamilisha kanisa letu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni taarifa fupi ya ujenzi wa kanisa letu.
Asante makamu mwenyekiti, hizo ndio taarifa ambazo tunaendelea na ujenzi wetu. Tunamshukuru Baba Paroko na waumini wote kwa kuendelea kushirikiana nasi. Mungu awabariki sana. Na sasa tunaenda kwenye harambee yetu. Kama utaratibu ni kwamba kila jumuiya, kiongozi wa jumuiya atakuja hapa mbele kwa ajili ya uendelezi wa harambee yetu. Viongozi wa jumuiya zile saba, kila kiongozi atakuja mbele na tutamwomba muumini mmoja jirani yetu ambaye ni mgeni atakuja kwa niaba ya wageni naye atasimama hapa mbele. Kwa hiyo utaratibu ni ule, kila jumuiya utaenda kwa kiongozi wako wa jumuiya, utatoa pale chochote, ili yote haya ni kwa ajili ya uendelezi wa jengo letu. Amani na salama. Basi kabla sijanani, basi naomba tumkaribishe Baba Paroko kama una nani chochote cha kuzungumza. Asante sana.
Sina lolote la kuzungumza, nina baadhi ya matangazo. Semina ya maadili leo saa 10 jioni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wanafunzi wa kipaimara mwaka wa pili, wale wanaojiandaa kupata kipaimara mwaka huu. Wanafunzi wachelewe na waje na daftari na kalamu. Ni siku maalum ya mafundisho kuhusu maadili leo saa 10 jioni. Kikao cha wazazi na wasimamizi wa kipaimara mwaka wa pili Jumapili ijayo. Kikao cha wazazi na wasimamizi wa wana kipaimara mwaka wa pili Jumapili ijayo tarehe 9 saa 10 jioni. Wasimamizi wanaotoka nje ya parokia waje na barua ya utambulisho kutoka paroko wao. Na mwisho, makatekista wanawakumbusha wazazi na walezi wa wanafunzi komuni ya kwanza na kipaimara mwaka wa pili kukamilisha michango kama walivyokubaliana kwenye vikao vyao vilivyopita.
Na kiongozi mmoja au muumini mmoja ambaye upande wa wageni wetu mmoja, muumini mmoja ajitokeze kwa ajili ya kusimama hapa mbele kwa harambee. Bado Philip Neli hatumuoni, kiongozi wa Philip Neli. Mwanajumuiya yoyote kama wapo, kama viongozi wapo, mwanajumuiya wa Philip Neli. Philip Neli pia hatupo. Mr. Kapinga, kwa wale wageni wote tutakuja kwa mzee hapa ambaye kuweka chochote kitu. Asante. Kwa haya, karibu.
Asante, tunamshukuru Mungu. Na wale wengine mnaalikwa kuahidi, uongozi wa kanda upo, Mungu awabariki. Lakini sisi kama kanda ya Goligota kianzio chetu ni shilingi 350,000. Kwa hiyo na hizo tunazokusanya leo chochote kitu, basi nafikiri Mungu atatusaidia ujenzi ukasogea mbele kidogo. Amani na salama.
Kristo. Tunaomba kwenye swala la ujenzi, wale wenye ahadi, anayetaka kutoa ahadi kwa ajili ya ujenzi, basi naomba nione kiasi chochote kile jinsi Mungu atakavyokubariki. Naomba unione mwenye ahadi.
Samaria mwema amenipa pipi ili niwape watoto. Sikuleta kutoka parokiani. Siku hizi nimekuwa mchoyo. Nakaribia kifo, lazima niwe mchoyo mchoyo. Ukarimu ni kipindi cha ujana. Kwa kweli nilikuwa nimesahau, lakini mmoja akanisalimisha, kanipa hii, na huyo naomba mama mlezi wa Utoto Mtakatifu aje kuchukua hii. Mama mlezi wa Utoto Mtakatifu, karibu karibu, nadhani mmoja anaweza, kila mmoja anaweza kapata moja. Haya, sasa tukisha tumemaliza, eh? Tukishamaliza hapo, tukifunga kila kitu, tunashuka huko bondeni kwenda kuonana na ndugu zetu. Huko ibada ni fupi tu, tunawaombea, tunawarashia maji ya baraka, alafu tunatawanyika, tunarudi nyumbani.
Tumsifu Yesu Kristo. Sina tangazo kubwa sana, ila nikukumbushia, kama tunavyofahamu tuko mwisho wa mwaka na tuna majukumu ya kutegemeza kanisa kwa nafasi ya jimbo. Huu ni mwezi wa 11 na tarehe 23 mwezi huu itakuwa ni mavuno jimbo. Ukweli mpaka dakika hii kwa kadiri ya malengo yetu tuko nyuma sana. Ni kwa sababu ya muda tungeweza kusoma jumuiya zote za kanda ya Goligota ni kiasi gani mpaka sasa hivi wamefanya. Kwa hiyo naomba uongozi na waumini tufahamu kwamba sidhani kama mtaruhusu viongozi wenu na paroko wenu tarehe 23 aenda kaibike kwa kusoma kiwango cha chini. Kwa hiyo kwa sababu mko na mweka hazina wetu na anasema alishawasomea, Naweza nikasema mpaka dakika hii ni jumuiya moja tu inayotoka kanda hii ya Golgota ambayo walau imefikia malengo yake kwa miezi mitano kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi huu wa 10. Ni jumuiya moja tu ya Paulo Mtume. Zingine zote bado hazijafikia malengo yake. Naomba mumuone Mzee Barige, muone ni kiwango gani mnapungukiwa. Kuna nyingine imeshatoa 120,000 tu kati ya 300,000 ambazo zinatakiwa. Tunaomba kamati tendaji parokia, basi kila mmoja aweze kujisukuma kufikia malengo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hili ni tangazo ambalo limeanza leo na litaendelea kila Jumapili kwa kusoma jumuiya zile ambazo hazijafikisha malengo yake, kwa maana ili tuweze kusukuma na tuweze kumwaibisha Baba Paroko siku ya tarehe 23 atakapoenda kutuwakilisha kwa ngazi ya jimbo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nadhani tusimame. Bwana awe nanyi. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaelekeze uso wake na kuwasamehe na kuwaponya. Bwana awaonyeshe uso wake na kuwajalia amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie ninyi nyote na kukaa nanyi daima. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Nendeni na amani mkimtukuza Bwana katika maisha yenu. Haya.
Haleluya, haleluya.
Tuombe. E Mungu, uyabariki makaburi haya, umweke na malaika wako mtakatifu ayalinde, na hao ambao miili yao itazikwa humo, roho zao zifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tunawaombea ndugu zetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa marehemu wote. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amin. Ninyi nyote mnaosumbuka,
Njooni kwangu ninyi nyote. Haleluya, Mnaosumbuka, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Haleluya, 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 haleluya. Kwa maana wenye kucha hawahitaji kitu. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Haleluya, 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 haleluya. Bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema.
Nimaliza. Twende. Turudi.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka.
Hapa ndio nilipoanzia mimi.
Eh?
Hapa ndio nilipoanzia.
Haleluya,
Naona hizi zote ni pia mimi.
Unasema?
Nasema sehemu nilizoanzia mimi ndio hapa kwenda kule.
haleluya, haleluya. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njooni kwangu ninyi nyote
Hiyo sehemu ndio sehemu ndio nakwambia, ndio hiyo sehemu ambayo imelimwa, ndio kibanda hiki hapa hiki.
Nimekuelewa.
Haleluya, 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 haleluya.
Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Twendeni na amani.
Haya maji mzee mwenyewe.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nalikulilia, e Bwana, usikie sauti, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, Msamaha ni mwingi na neema zote za fadhili kwako Bwana, ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Sawa sawa, mimi sasa ni nani aliyekuwa nani? Ngoja nigombane na.